Yani ni maiti, yani marehemu mtarajiwa. Ngoja nikupe habari njema. Hata kama ishasema ni marehemu mtarajiwa, njoo kwa Yesu. Huku kwa Yesu hakuna kufaga huku. Huku hatufagi huku. Hata kama tuna ukimwi, Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Hata kama wewe umeshikiliwa na ukimwi, ukija huku kwa Yesu, sio tu kwamba ni heri wafu wafao, lakini Yesu ni mponyaji. Ana uwezo wa kuponya ukimwi, ana uwezo wa kuponya kansa, ana uwezo wa kufufua wafu. Lazaro alikuwa amekufa ndani ya kaburi siku 4, ameoza na nuka. Yesu Kristo alipofika pale akasema mmemuweka wapi? Wakasema yuko pale. Akasema liondoeni jiwe, mwana wa Mungu ali hai. Akasema Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka na sanda pa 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 pa. Akasema mfungueni sanda. Yesu wetu tunayemhubiri ana uwezo wa kuponya, ana uwezo wa kuokoa, ana uwezo wa kuondoa dhambi sugu, ana uwezo wa kuondoa mateso sugu. Kama wewe uko tayari jioni ya leo, Yesu anaweza kubadilisha tabia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kila unalipwa. Na ndio maana kuta vibaka, mwizi unaiba, ndio endelea. Lakini mwisho wa kuiba kuna siku utavalishwa tai. Wako uwezo wamevalishwa tai. Kweli si kweli?
Kweli.
Wamechomwa na moto kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Haleluya. Wako mabinti ambao walikuwa wanasoma shule, wakaambia acheni mambo ya mapenzi, mapenzi ni makosa. Kakawa kabishi. Na ukitaka kuona binti yako anaanza kufa, muangalie kwenye kasimu ka mkononi. Kana kwenda kasi kwenye vidole kako cha cha cha. Ukiona kanapiga kwa cha cha cha, ujue kanaenda kufa hapo. Nigonge nisigonge?
Gonga.
Nigonge nisigonge? Halo? Kanakaa kwenye simu ya kufuta. Eti you know, hey, WhatsApp, I'm chatting. Una chatting. Chat alafu tuone. Wako waliochati wakachatiwa mpaka leo shule imewashinda, wazazi wao wamewalaumu kwa sababu nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Wamelipa mshahara wao, leo wako tu matembele matembele matembele.
Amina.
Kumbe ulitakiwa ukae ofisini unasema fine. Lakini Mungu anakupa adhabu ya kubeba matembele kwa sababu mwenyewe ulijikosea mwenyewe.
Amina. Amina.
Oh, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu ungekuwa na nyumba nzuri lakini ulevi kila siku, ulevi, ulevi, ulevi. Hapa kuna dawa ya walevi. Jamani, tulilewa sana. Kama umechoka na ulevi, njoo kwenye injili hapa. Nuru ya injili iko pale. Kuna watu wametoka kwenye kifungo cha ulevi kwa sababu Yesu pekee ndiye ana uwezo wa kutoa katika mateso yako. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini sio hilo tu, Yesu tunayemhubiri anaponya. Amen. Amen. Kama una matatizo, una magonjwa, kuna mambo ya giza, sikiliza niwaambie, dunia tunayoishi sio salama. Watu sasa hivi wanaishi kwa ushirikina na kwa uchawi, na wengine hawapendi maendeleo yako. Unashangaa kile kilala tu unaota tu unatoka kwenye mashimo, kile kilala tu unafukuzwa na ng'ombe, kila yaani wewe ni mandoto mabaya, nzuri unasahau. Kwa hiyo ngoja niwaambie, uchawi upo na mashetani yapo. Haleluya. Na mengine mtayaona hapo yakitoka. Na ndio maana injili tunayohubiri inaambatana na ishara, inaambatana na uthibitisho wa neno la Mungu. Leo ukiamua kuokoka ukatoka kwenye maovu, Yesu amesema Zaburi 103, akusamee maovu yako na kuponya magonjwa yako yote.
Amina.
Si lazima utumie chumvi, lakini unapokubali kusamehewa.
Amina. Yes.
Kuna watu wameenda kwenye mikutano lakini hawajapata njia ya kutokea.
Yes. Amina.
Sikiliza principle ya Mungu, anataka kwanza utubu maovu yako.
Amina. Amina.
Anasema kusamee maovu yako na akuponye magonjwa yako yote, pamoja na kansa, pamoja na ukimwi, pamoja na kuharisha,
Amina. Amina.
Amen.
pamoja na malaria, magonjwa yote kombaini yakikutana na mwanaume Yesu yanasalimu amri, yanapiga saluti,
Amen.
Amina.
yanalia haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kuna watu mmeteseka, lakini kupitia mkutano huu mtafunguliwa kwenye minyororo yenu.
Amina. Yes.
Mtafunguliwa kwenye mateso yenu.
Yes.
Na wachawi waliowaroga, ukitoka kwenye mkutano hapa tukumekuombea, utasikia na kwamba ulienda wapi wewe leo?
Mwache utamwangusha. Acha hapa kiti.
Mbona tofauti? Wanaambia tofauti.
Amina.
Sivyo nilivyokuwa mwanzo.
Yes.
Unapookoka unahama, unatoka gizani unaingia nuruni.
Amina. Amina.
Kama kulikuwa na mtu alikuwa anakujia hivi usiku, akisogea nyumba yake atakuta fire, atakuta moto, atakuta Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uko tayari kujisalimisha kwa Yesu?
Amina.
Siko maneno mengi.
Yes.
Lakini kama umekaa kwenye dhambi, saa yoyote unaweza kufa. Saa yoyote unaweza kugongwa na bodaboda ukafa. Unaweza ukalala usingizi ukafa. Na ukifa ni mwenye dhambi.
Amina.
Hakuna purgatori. Sehemu tumesoma ziko ngapi?
B.
Ziko ngapi?
B.
Ziko ngapi?
B.
Wengine wanakuambia ukifa, unakaa pale katikati pale. Tunaombaomba pale. Leta sadaka ya marehemu ili tumsogeze. Kula hakuna. Unanielewa? Saa ya uongo imekwisha.
Amina.
Ni saa ya kuambia watu ukweli.
Amina. Amina.
Ukifa ni mwenye dhambi, moja kwa moja jehanamu.
Amina.
Ukifa ni mwenye haki, moja kwa moja mbinguni. Na ndio maana Mungu aliumba vitu viwili.
Hallelujah. Amina.
Aliumba juu na chini, leo na kesho, mbele na nyuma, kula na njaa.
Amina. Amina.
Mungu aliweka vitu viwili, hakuna cha tatu. Uongo wa shetani lazima ufyekwe. Mungu ametupa injili tuambie watu ukweli kwamba Yesu ni njia na kweli na uzima.
Amina. Amina.
Ukimwamini leo, maisha yako yanabadilika.
Amina.
Ijapokuwa ukifa, unaingia kwenye ufalme wa milele.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. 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 Amina.
Uko tayari kujisalimisha kwa Yesu jioni ya leo? Uko tayari kujisalimisha kwa Yesu jioni ya leo? Na mimi nawaambia mkutano huu, kwa sababu ya vita niliyoiona, kuna kitu kinatokea.
Amina.
Nasema kuna kitu kinatokea.
Amina.
Na natangaza wachawi wote, niko hapa siku zote hizi.
Amina. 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 Amina.
Unajua kama lazima ujue kuna wakuu wa nchi, kuna wakuu wa kijiji, na hao nawafahamu vizuri, wala siwaogopi.
Yes. Yes. Amina.
Wachawi wote wanaotamba kwenye anga hili, tumeleta habari njema. Kama mna uwezo tokea.
Amina. Yes.
Lakini watu walioonewa katika eneo hili, nuru imekuja.
Yes. Amina.
Nasema nuru imekuja.
Amina.
Nasema nuru imekuja.
Amina.
Walikuzuia usiolewe, kupitia neno la Bwana utaolewa.
Amina. Amina.
Walizuia ndoa yako iwe na misukosuko, kupitia injili hii ile ndoa yako itapona.
Amina.
Walikuzuia kibiashara, wamekufunga kinachofanya ufanikiwe, kupitia injili hii kuna mafanikio.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Uko tayari kujisalimisha jioni ya leo?
Yes.
Kama kuna mapepo, kuna majini, unaota vitu vibaya usiku, wengine wanatoka na damu mfululizo wapone.
Yes. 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 Yes.
Yesu yuko hapa kwa ajili yako, na Yesu yeye ni mponyaji.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya mkutano, haleluya mkutano.
Amina. Amina. Amina.
Mnaamini Yesu anaweza?
Hallelujah.
Mnaamini Yesu anaweza?
Amina.
Pale uliposimama juu, kwa sababu hatuna muda mwingi, lakini ninachosema, mshahara wa dhambi ni mauti.
Yes. Yes. Yes.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Chunguza, unichunguze Bwana Yesu nakuomba, unichunguze, chunguza Bwana,